Nifuatisha, amen. Uliyenyosha mkono, wewe ambaye hujanyosha mkono, angalia, kuna msemo wanasema Waswahili, kausha. Sema Bwana Yesu. Bwana kwa sauti. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ulisema kwenye kitabu cha Mithali 15 sura ya 3, jicho lako linaona kila mahali. Unaniona Yesu, unaniona Yesu. Nimenyosha mkono wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe dhambi zote nilizotenda kwa kujua au kutojua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha milele, kwenye kitabu cha milele, kwenye kitabu cha milele. Ninakataa, ninakataa kila vifungo kilichofunga maisha yangu, kilichofunga maisha yangu. Ninakataa kila roho iliyofunga maisha yangu, kila matamshi, kila maneno walioninenea juu ya maisha yangu, ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninaomba Yesu unitenge mbali na dhambi kama ilivyo kaskazini na mashariki. Unitenge mbali na dhambi, uniokoe, huisha moyo wangu, huisha moyo wangu, unifufue upya jioni ya leo, jioni ya leo niwe mali yako Yesu. Ninafungua moyo wako, moyo wangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniokoa. Sasa wewe uliyeokoka, uliyempa Yesu maisha, kanisa liko mahali hapa, wachungaji wapo, mama mchungaji yupo. Mchungaji sio muuni bwana, ana mke na watoto. Amen. Ana mke na watoto. Kwa hiyo unaweza ukaja ukawaona wachungaji. Inawezekana uko mazingira haya au uko mazingira tofauti na haya, lakini mahali ulipo unaweza kuangalia kanisa zuri, maana sio yote ni makanisa mazuri. Amen. Ukaangalia kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu, ukaenda pale ukakulia wokovu, ukafundishwa mafundisho, utaona Mungu akikutendea jambo jipya.